Naam, huku watahiniwa wakiendelea kukaribia kuketia mtihani wao wa kitaifa, wazazi katika maeneo ya Bungoma wameendelea kuombwa kuweza kushirikiana na bodi ya shule na walimu ili kuweza kupata matokeo mazuri ya wanao katika mtihani wa kitaifa unaotarajiwa. Taarifa hiyo imeletwa kwako na mwanahabari wetu Masi Kibe ambaye ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ni usemi wake Padri Michael Eshtemi Waswa wa parokia ya Ijinja wadi ya Koyonzo, eneo bunge la Matungu, aliyesema wakati huu watahiniwa wa darasa la 8 na gredi ya 6 wanahitaji kuelekezwa ipasavyo, wasiwe na wasiwasi wowote wanapoandika mtihani huo wa kitaifa.
Walimu ni wa muhimu sana, na hasa walimu katika kiwango hiki cha masomo ya wanafunzi, kwa sababu kiwango hiki ndicho kiwango cha msingi na ndicho kiwango ambacho walimu wanastahili wajitolee zaidi, wakuwe karibu na watoto, wawapatie huu msingi ambao uko dhabiti, na baadaye masomo yao ikaweze kuwa masomo ambayo itawasaidia katika nyanja zote zile za maisha ya baadaye.
Alex Majani aliyefanya kazi katika Wizara ya Elimu kama mkurugenzi katika maeneo mbalimbali nchini na kustaafu, alitumia fursa hiyo kuwarai wazazi kukumbatia elimu ya wanao na kuunga mkono mapendekezo ya Wizara ya Elimu kuwa watahiniwa watakaokuwa wagonjwa watafanya mtihani wao baadaye.
Wasije wakapata mtu wa kuwahadaa kwamba labda amepata mtihani na wazazi waanze kutembea tembea kutafuta hela, labda kusema kwamba labda tutakuwa na udanganyifu. Wajua kwamba mitihani hii imefadhiliwa kwa njia mzuri, na ile mtihani ambayo itakuja ambayo watafanya sana. Nimefanyisha hizi mitihani za kitaifa miaka mingi sana, si ndio? Hii ni dhana ambayo ni potovu sana. Mtu ni mgonjwa, amepasuliwa, amezaa mtoto, mnampelekea mtihani. Hiyo ni dhana mbovu kabisa. Unajua hata tujali maslahi ya huyo mtoto, hatujali hata mambo yake ya afya. Mtu amepasuliwa leo, unaambia kaya afanye mtihani. Wacha afanye mtihani mwaka mwingine. Mimi sioni shida kama iko. Kwani tunakimbilia wapi? Elimu inaisha.
Walikuwa wakizungumza katika shule ya msingi ya Josil iliyoko eneo bunge la Matungu wakati wa kuwaombea na kuwatia moyo watahiniwa, huku mkurugenzi wa shule hiyo Sylvester Ngoe akiwahimiza wazazi kushirikiana na halmashauri ya shule kuafiki matokeo mema na wanao, akiwahakikishia wazazi kuwa kama shule wamejiandaa vilivyo.
We are requesting our parents to be supportive. Your part is just to ensure that when your child is coming to this school, he or she has a purpose. Let them remember that it's through school that they'll be able to get to those very good things that our priest was talking about. And acknowledge the child, appreciate the child.
Kulingana na mimi, shule nyingi za binafsi zimejiandaa vizuri kwa upande wa CBC na grade 7 hata kuliko shule za serikali. Na kufikia sasa nina hakika kwamba tuko katika hali nzuri. Tuko na walimu ambao wanafundisha sayansi, tuko na vifaa ambavyo vinahitajika.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibemasi.